Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ukibofya kengele utazipata taarifa zinazokujia popote pale ulipo kupitia Elikunda TV. Taarifa imetoka kwa Yanga inasema kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga nchini na chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imeunda kamati mpya ya mashindano yenye wajumbe 8. Aidha, kamati ya utendaji imemteua ndugu Rogers Gumbo kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Wajumbe walioteuliwa kuunda kamati hiyo ni Hamad Islam, Lucas Mashauri, Abdalla bin Kleb, Davis Mosha, Saif Magari, Engineer Hersi Saidi, Pellegrinus Lutayunga na Arafat Haji. Taarifa hiyo imetoka kutoka klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ambayo tumeipata kutoka klabu ya Yanga ni ile kuhusiana na kusitisha mkataba wake na ama kumalizana na mkataba wake na mfanyakazi wake, ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga, ikiwa msemaji ama mhamasishaji ndani ya klabu ya Yanga kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mkataba wake kama tulivyoelezwa kwamba umeisha, lakini sasa hivi aliyepo sasa ni Haji Manara, na inawezekana kuwepo kwa Haji Manara kumefanya kuchukua nafasi nyingi sana ama za wengi ambao walikuwa wanaitumikia Yanga katika nafasi ya afisa habari, mawasiliano ya umma, lakini pia idara ya habari na mawasiliano yote ndani ya klabu ya Yanga ikiwa imechukuliwa na kusimamiwa sasa rasmi na Haji Manara akiwa msemaji, na Haji Manara baada ya kuingia katika nafasi hiyo ya msemaji wa klabu. Antonio Nugaz amekuwepo katika klabu hiyo kwa muda mrefu na ameweza katika kipindi chote ambayo amekuwa akitumikia Yanga, yapo mambo makubwa ambayo amefanya ikiwemo uhamasishaji na utoaji wa taarifa mbalimbali zinazohusu klabu hiyo ya Yanga. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.